Mtazamaji wa Jatuc TV, karibu sana, na hii leo ni Njombe, siku ya nne takriban tunazunguka kutoka Dar es Salaam tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2020. Tulikuwa Morogoro SUA, tulikuwa pale tukazungumza na wanafunzi wa chuo, lakini tukasogea taratibu tukafika Iringa na sasa tuko mkoani Njombe. Tumekuja kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki, lakini kikubwa ni Kilimo Tour 2020 kutoka Jatu PLC. Tumesafiri masaa takriban 4 kutoka Iringa mjini kufika Njombe, kilomita 256 kutoka Iringa mpaka Njombe, na muda huu tunaongea nawe mtazamaji wa Jatuc TV, tuko mkoani Njombe. Nataka nizungumze na vijana na ndugu na marafiki kutoka Njombe. Wazo ni thamani, amka na kilimo. Wao wanalitafsiri vipi wazo hili au wao wanatafsiri vipi hashtag hii? Nataka nizungumze nao nijue tafsiri ya wazo hili kwao limekaaje. Karibu sana mtazamaji wa Jatuc TV. Wazo ni thamani, amka na kilimo. Ukiwa kama kijana wa Kitanzania kutoka mkoani Njombe, tunafahamu Njombe mnalima mazao mengi sana. Hashtag kama hii au jambo kama hili likija kwako, wazo ni thamani, amka na kilimo, wewe unalitafsiri vipi?
Mimi natafsiri kwamba kwanza kilimo ni kazi kama kazi zingine, unatakiwa uipende na unapofanya yaani uifanye kwa kujitoa. Umeona kwamba usifanye kwanza ngoja kwanza kwa sababu mwaka fulani nilikosa, mwaka huu ngoja kwanza nifanye hivi hivyo, kama unafanya kama kubahatisha, unabidi ujitoe kwamba thamini kwamba hata mwaka huu naweza nikapata, hata kama kipindi kilichopita nilikosa, nitajua nitapata tu.
Wewe ushawahi kuwaza siku moja kufanya kilimo?
Ah, sana, yani napenda.
Wazo lako katika kilimo ni lipi?
Mimi napenda sana kulima maparachichi.
Maparachichi.
Sema ndio maana nataka nitafute hela, nijiwekeze, nitafute mashamba, nilime maparachichi ya kutosha, maana soko lipo.
Kwani Njombe anakubali maparachichi?
Ah, sana.
Wewe umeshuhudia wapi?
Na Huko vijijini ndio huwa naenda, unaonaga, naona watu wanalima matiki, wananilia hayo maparachichi, watu wanapata hela na wakisimulia yani the way jinsi wanavyoendesha maisha yao kwa kupitia maparachichi, naona mafanikio.
Wewe umeshuhudia wapi? Hongera sana.
Yeah.
Mimi naomba ufuatilie Jatuc TV, YouTube tunapatikana Jatuc TV, lakini Instagram ni Jatu PLC underscore. Lakini pia tufuatilie Jatu PLC kwa ujumla, kwa sababu sisi tunadili masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Vijana wengi wananufaika na Jatu PLC ikiwa kama shirika, lakini pia vijana wengi wananufaika kupitia Jatu Talk. Jatu Talk hii ni sehemu ambayo wazo na mtaji vinakutana. Kwa hiyo kijana, kama una wazo lako la kulima maparachichi, uliweka pale kwenye Jatu Talk, anaweza akatokeza mtu mwenye mtaji akakuwezesha wewe na ukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tembelea katika hizo page nilizokutajia au hizo site nilizokutajia, unaweza ukanufaika kijana wangu.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Fresh bro.
Naam, ndugu yangu mwingine huyu kutoka Njombe. Mambo vipi bwana?
Shwari, mambo vipi?
Kwema.
Kama kawa.
Unaona unatetemeka na koti ni kubwa, nini shida?
Unajua hali ya hewa kidogo sio njema kwetu.
Wewe ni wa Njombe?
Mimi ni wa Njombe ndio.
Na mimi nimesafiri kutoka Iringa kuja Njombe. Nataka nijifunze vitu tofauti tofauti kutoka mkoani kwetu. Fursa za kilimo, fursa za biashara na vitu kama hizo. Wewe unaweza kunipa fursa gani hususan katika masuala mazima ya kilimo? Nikiwa Njombe hapa naweza nikatoka na manufaa?
Okay, hapa bwana, kilimo kwa kweli kwa sasa ni kitu kizuri sana. Kwanza kabisa kama unavyojua kuna mazao mengi, kwa mfano tunalima viazi, parachichi. Kweli hicho kitu kinanufaisha sana kwa watu wengi. Wengi hapa ni waajiriwa, lakini kwa mfano parachichi ni kilimo ambacho unaweza kujiwekeza kidogo kidogo. Leo ukapanda miche miwili, kesho mitatu, kesho kutwa minne, hivyo hivyo. Kwa hiyo huwa halihitaji mambo mengi, kidogo ni mambo ya kawaida madogo madogo. Kilimo ni uwekezaji. Kwa mfano tunaposema lima parachichi, kwa kwetu huku ardhi yetu inataka sana hicho kitu. Kwa hiyo kwa kijana ukijiwekeza kwa huku inakuwa ni njema zaidi kwa sababu ya hali ya hewa na mfumo halisi wa biashara ilivyo wa kilimo.
Na wewe wazo lako ukiwekezewa kwenye kilimo utafanya zao gani hapa mkoani Njombe?
Kwa hapa kwa kweli mimi nilivyoona kwa sasa ni uwekezaji wangu ni wa parachichi.
Natoa wazo la kusema watupe mbolea ya ruzuku.
Watu?
Tupewe mbolea ya ruzuku. Tusaidie kimaisha kwa sababu saizi kiuchumi kimeyumba, tumeyumba sana.
Sawa sawa.
Kufuatana na hali ya hewa ilivyo.
Ndio, na vipi kuhusiana na kilimo ambacho wewe mamangu unaweza ukakifanya au unakifanya mkoani Njombe? Kilimo kipi?
Mkoani Njombe mimi ni mkulima wa mahindi.
Mahindi. Na kilimo cha mahindi vipi kwako kinakuwa na changamoto zipi hasa?
Changamoto zipo. Mahindi nalima eka 6, lakini jibu ninapata mahindi junia 50, lakini sasa ndio kama hivi nikiuza hairudishi hata gharama zile nilizokuwa nimezitumia.
Shida inakuwa kwanza kwenye kilimo chenyewe, lakini pia kwenye masoko. Na kuna baadhi ya vipeperushi nitakupa hapa kuhusiana na masuala ya Jatu PLC, kwa sababu wao wanadili na masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Naam. Tupo na shughuli ya kumenya viazi. Hivi ni viazi mviringo, ndivyo viazi ambavyo vinatumika kutengenezea chips. Wale wanaotumia chips mayai, chips kavu, viazi hivi vinapatikana kwa wingi sana mkoani Njombe. Niko mkoani Njombe, Jatu PLC tupo mkoani Njombe. Hashtag ya safari hii katika Kilimo Tour, wazo ni thamani, amka na kilimo. Naam, Jatu Talk TV tumetinga mkoani Njombe. Nimekutana na mamangu hapa, nataka nimpe salamu, nimsalimie, lakini anijuze yeye anafanya biashara hii tangu mwaka gani mkoani Njombe. Mamangu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, habari za majukumu?
Salama za kwako?
Safi, hongera kwa biashara.
Asante baba.
Wanakuita mama nani au unaitwaje hapa Njombe?
Mi naitwa Dada Queen au Mama Gideon.
Dada Queen au Mama Gideon? Hongera sana.
Asante.
Biashara hii ya chips au ya kuuza viazi ulianza mwaka gani?
Nimeanza 2006.
2006. Na sisi Jatu PLC tumetoka huko mikoa ya mbali kweli kweli kuja kuzungumza na wananjombe kuhusiana na masuala mazima ya fursa za kibiashara, fursa za kilimo na vitu kama hivyo. Wazo lako ni thamani, unaamka na kilimo. Mtu akikwambia kauli hii, wazo lako ni thamani, amka na kilimo, wewe unalitafsiri vipi? Kilimo gani haswa mkoani Njombe ni tegemezi? Yaani ukilima basi utafanya kilimo biashara, yaani utalima na wakati huo utauza, utapata hela vizuri na vitu kama hivyo.
Kilimo cha viazi,
Viazi hivi hapa, viazi mviringo.
viazi mviringo, mahindi, mbao, ni wewe tu.
Kwa hiyo watu wanalima mbao, maparachichi, ni wewe tu.
Parachichi, ni wewe tu.
Hongereni sana.
Asante.
Mimi nataka nikuachie vipeperushi fulani ambavyo vitakudirect wewe ujue nini maana ya Jatu PLC, kampuni au shirika ambalo linadili masuala ya kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Kwa hiyo nitakuachia vipeperushi, utajisomea na utaitambua vizuri Jatu PLC ni nini. Ukipenda basi utaingia huko, sababu Jatu PLC wanamwezesha mkulima. Unafanya biashara yako hivi lakini unalima nao. Wao wanakulimishia, wanakuvunia na kila kitu. Wewe ile kazi yako ni kubwa, ni kuhakikisha tu, je, mradi wangu unaenda vizuri kule? Vipi, je, nimepaliliwa safari hii? Je, nimefikia hatua gani? Kwa hiyo Jatu PLC ni kampuni ambayo inadili masuala ya kilimo, biashara, amini kilimo, viwanda, masoko pamoja na mikopo. Nitakuonyesha kipeperushi utasoma mama.
Haya, asante, nashukuru.
Lakini neno lako au wito wako kwa wanawake Tanzania, wajihusishe katika masuala gani haswa ili waweze kufanikisha mambo yao?
Na naomba wanawake wenzangu wajihusishe kwenye masuala ya biashara na kilimo, kwa sababu ukikosa kwenye biashara utapata kwenye kilimo. Naomba yani tuamke, wanawake tuamke.
Nawaomba wanawake muamke. Hongera sana.
Asante.
Tunashukuru sana.
Haya, asante.
Naam, mama yangu anaitwa Dada Queen.
Ndio.
Dada Queen kutoka Njombe. Anafanya au Mama Gideon anafanya biashara ya kuuza viazi hususan chips hapa. Kwa hiyo karibuni sana kwa Mama Gideon, mufanye biashara naye, mumuungishe ili mambo yaweze kuwa mazuri kabisa. Jatu Talk TV tupo bado mkoani Njombe na tunazungumza na wakazi wa Njombe kuhusiana na masuala mazima ya kilimo, biashara na vitu vyote vyote ambavyo Jatu PLC mwaka 2020 tunafanya Kilimo Tour ambacho tutazunguka mikoa yote ambayo inafanya masuala ya kilimo na Jatu PLC wapo huko. Hashtag yetu safari hii, wazo ni thamani, amka na kilimo. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Elisha Cornel Gaula. Bye bye, wakati mwingine tena.